Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya, nguvu na uhai uliotufanya kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kuhudhuria tukio hili adhimu la siku ya kimataifa ya umahiri, yani International Literacy Day. Pili, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake madhubuti ambao umelifanya taifa letu kuwa mahali salama kwa shughuli za kiuchumi, za kijamii na katika masuala ya uboreshaji wa elimu kwa ujumla. Nipo hapa mbele yenu kumwakilisha Mheshimiwa Alhaji Adam Kigoma Ali Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro, ambaye leo yupo katika majukumu mengine ya kiserikali. Nimefurahi sana kuwa nanyi leo katika kusherehekea siku ya kimataifa ya umahiri, yani International Literacy Day hapa Morogoro, chini ya uratibu wa Bodi ya Huduma za Maktaba TLSB. Nikirejea historia ya siku hii adhimu, ambapo tangu ilipoanzishwa UNESCO mwaka 67, siku hii imekuwa ukumbusho na kielelezo katika jitihada za kuhamasisha kusoma na kuandika ili kuhakikisha hakuna mtu anayeachwa nyuma kielimu, kimaarifa na fursa za kujifunza katika maisha yote. Mabibi na mabwana, kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu 2025 katika siku ya kimataifa ya umahiri ambayo inasema ni kukuza umahiri katika enzi za kidijitali. Kuwa na ujuzi wa kusoma na kuandika si msingi pekee wa kujipatia taarifa na maarifa, kwani jamii inapaswa kubadilika kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia ili kumudu kujiajiri, ubunifu na ushiriki kamili katika jamii. Katika dunia yetu ya sasa inayobadilika kwa kasi kutokana na teknolojia za kidijitali, maarifa ya usomaji na uandishi lazima yaende sambamba na usomaji wa kidijitali. Katika muktadha huu, napenda kuipongeza sana Bodi ya Huduma za Maktaba TLSB kwa jitihada zake za kutanua wigo wa utoaji wa huduma za maktaba kupitia maktaba mtandao jumuishi ya kitaifa. Bodi imekuwa mstari wa mbele katika kukuza ari ya usomaji na hivyo uanzishaji wa maktaba mtandao jumuishi ya kitaifa utawezesha wananchi wa pembezoni mwa miji kupata taarifa na maarifa kwa wakati sahihi. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na mafanikio hayo, hatuwezi kufumbia macho changamoto zilizopo, kwani takwimu za kimataifa zinaonyesha bado mamilioni ya watu wazima na vijana hawana ujuzi wa kusoma na kuandika. Hata hivyo, hatua kubwa zimepigwa katika kuongeza upatikanaji wa elimu kote nchini. Hali hii inatuita sote kwa pamoja, serikali, asasi za kiraia, walimu, wazazi na sekta binafsi kuzidisha juhudi. Tunapaswa kuwekeza zaidi kwenye miundombinu ya maktaba, kuimarisha programu za ujifunzaji. Na mabwana, maktaba kwamba elimu na sio ghala la vitabu pekee, bali ni kituo cha ubunifu na sehemu salama kwa watoto, wanafunzi wa rika zote, watu wazima, vijana na watafiti. Katika hotuba ya mkurugenzi ameeleza kuwa bodi iko njiani kuanzisha maktaba za jamii. Wito wangu kwenu, hakikisheni mnapeleka teknolojia za kisasa pia kwenye maktaba hizo ili kuunufaisha umma wa Tanzania kwa ujumla. Aidha, wakati nikitembelea banda la maonyesho pale nimeona vitabu vya TEHAMA. Sijajua vitabu hivyo viko vya kutosha katika maktaba zote au juhudi za kutafuta wafadhili wa kutuletea vitabu vya aina hiyo iongezeke. Tukiadhimisha siku ya umahiri hapa mkoani Morogoro leo, ninawaalika sote tuondoke tukiwa tumepata msukumo wa kuwa mabalozi wa kusoma na kuandika. Tufahamu jamii yenye kusoma ni jamii yenye ustawi na taifa linalosoma ni taifa linaloongoza. Kwa maneno hayo machache, nawashukuru na niwapongeze nyote kwa kujitokeza katika maadhimisho ya siku hii muhimu, kusikiliza na kujifunza masuala ya umahiri katika enzi hii ya kidijitali. Niwapongeze pia watoto na walimu wao kwa kutenga muda wa kushiriki maadhimisho haya, na waomba tena tumieni maktaba ya mkoa wa Morogoro kujiendeleza, isiwe mwisho bali mwanzo wa kujipatia maarifa kupitia njia ya kidijitali. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TLSB, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nichukue nafasi hii, natoa salamu zangu nikiwakaribisha sana wananchi wote kutumia maktaba, ambavyo kama tulivyoona kwamba umahiri unapatikana maktaba, mahali ambapo utapata taarifa sahihi za kukuwezesha kuwa mahiri katika kila eneo, uwe mjasiriamali, uwe mfanyabiashara, uwe mtafiti, uwe mwandishi wa habari, kila fani, basi umahiri wako utapatikana kupitia maktaba. Tunaposema maktaba, basi tunajumuisha maktaba zote za kidigitali na maktaba zetu za kawaida. Lakini ikiwa maktaba, kwamba maktaba hata za kidigitali zinahitajiwa zipakiwe taarifa sahihi kutoka kwa watumiaji au kutoka kwa wataalamu ambao ni mahiri, hususan wakutubi, ambapo katika maktaba zetu zote nchini zinaongozwa na wakutubi hao. Kwa hiyo kama Bodi ya Huduma za Maktaba tunaendeleza huduma za usomaji kwa kuboresha huduma za maktaba jamii, ambapo kwa mwaka huu tunaendelea kusonga mbele kuweza kuboresha au kuendeleza huduma za maktaba jamii ambazo maktaba hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi katika maeneo yao. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi zote za kiserikali, za kibinafsi kuunga mkono jitihada hizi kwa kuendeleza huduma za usomaji popote ili ziweze kuwafikia watu wote, wananchi wote, ili waweze kuwa mahiri katika maeneo ya shughuli zao, katika maeneo ya kazi zao, katika maeneo ya biashara zao na kadhalika. Basi kwa kusema hivyo, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Huduma za Maktaba, Dr. Amiri Mboni Ruzegea, kutoa nasaha zake, hotuba yake, vile vile aweze kukaribisha mgeni wetu rasmi. Basi atakaposimama na kusogea mahali hapa, naomba tumpigie makofi.